Tunapeana kipindi hiki cha miezi miwili kwamba kero hizi tuzimalize. Kama mimi niliweza kwenda nikafanya kero na nikaweza kumaliza kero zingine papo kwa papo, na wewe unaweza papo kwa papo. Toka tulivyoanza katika zile kata 36 mpaka leo tumesikiliza takriban kero 2265. Ni kero nyingi. Kama mimi nakaa kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku kusikiliza kero siku ya Alhamisi, na wewe kaa. Kama unaona tabu mumeo hataki kufika, mwambie njoo kaa na mimi hapa namaliza kero za wananchi. Kama ni mkeo anaona wivu sana, mwambie njoo kaa na mimi hapa namaliza kero. Tumeelewana? Tumeelewana? Si anajua wewe umekuja kazini. Kwa nini unatoka unakimbia? Wengine ikifika tu 9 kasoro roho inapapatika. Kiki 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 kiki. Ameshaanza kuchana na nywele, ameshaanza kuweka na begi, unakwenda wapi? Serikali ya awamu ya 5 ni masaa 24. Mlikuwa mnajua hiyo? Ndio hivyo. Ambaye anafikiria kwamba sio masaa 24, nyoosha mkono sasa mimi siwezi. Mkurugenzi mwandikie pale, mwambie basi nenda kalale nyumbani. 24 hours. Saa 9 iishe. Saa 9 iishe. Mbada kuna watu nje ya mlangoni kwako, hakikisha unawamaliza wote. Kama siku hiyo una bahati hakuna, toka nenda mtaani kaangalie kuna kero gani, tena kazitafute. Kazitafute ili wananchi wakuambie mama hamna kero, baba hakuna kero hapa. Basi kaa waambie nimekuja kuwasalimia wote, mjambo? Wamekuja kuwasalimia, mjambo? Ukuta wanakunywa kahawa, kaa nao kunywa kahawa. Lazima wananchi hawa tuwashirikishe, wakuone wewe muda wote kwenye serikali uko karibu nao. Ndugu zangu, sasa hivi mko mbali sana. Yaani nyinyi serikali kule hapa Ilala mko kule juu, wananchi wako huku chini.